Halmashauri ya wilaya ya Kalambo mwaka 2020/21 tuna jumla ya kaya 245 zilizopoteza makazi kutokana na maafa, na kwa mwaka huo huo tumeshuhudia maafa yaliyosababisha vifo vya watu wawili, na hivyo ni vile ambavyo vimeripotiwa, vifo vingine havikuripotiwa. Aidha, tatizo la maafa ni kubwa, kwani linasababisha uharibifu wa mali, miundombinu kama shule na zahanati. Mfano mzuri ni maafa yaliyotokea mwaka huu tarehe 1 mwezi wa 10 2021 katika kata ya Mkoe, kijiji cha Mkoe, kitongoji cha Usevya, ambapo jumla ya kaya zaidi ya 30 nyumba zao zilizuliwa. Ndugu wananchi,
Mimi Alfred Sokoni Mwanga, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kalambo. Kumbuke katika wilaya ya Kalambo tuna maafa makubwa ambayo yametokea. Maafa yametokea katika kijiji cha Kipwa, katika kijiji cha Kasanga na katika kijiji cha Mkoe.
iwe siku ya upunguzaji wa athari za maafa kutokana na azimio.
Ukiangalia kule ziwani ni maji yameweza kuingilia katika majengo ambayo yamejengwa na serikali na wananchi. Kwa hiyo nilikuwa na shauri kwamba serikali inapopanga miradi ya maendeleo iangalie kama hapa, je, kunaweza kutokea maafa au kusiweza kutokea maafa.